Kubwa zaidi ni kutoka hapa Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amevitaka vyombo vya kusimamia na kutoa haki vyenyewe kutanguliza maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla wakati vinapotekeleza majukumu yake. Hii hapa ni taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye siku ya kuadhimisha kuanza mwaka wa shughuli za kimahakama, Rais Magufuli amezitaka taasisi za usimamizi wa sheria na haki, hususan mahakama, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, jeshi la polisi, mkurugenzi wa mashtaka na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuhakikisha zinakutana na kuondoa mgongano wa kiutendaji kwa manufaa ya taifa. Rais Magufuli ameelezea kushangaza kwake na baadhi ya watendaji kwenye vyombo hivyo kukwamisha uendeshaji wa hukumu za kesi mbalimbali kwa kukwamisha au kuvuruga ushahidi unaohitajika kwenye kesi hususan ambazo zinaihusu serikali.
Kwa hiyo nitoe wito kwenye ofisi ya DPP, kwa sababu wote mko hapa na Mheshimiwa Waziri, tafuteni solution ya kusolve matatizo yaliyoko hapa. Kama ni masuala ya madaraka, mbona wote ni appointee wa rais? Kama ni masuala ya kasma, tengenezeni utaratibu, instrument inaniruhusu mimi kufanya mabadiliko yoyote kadri ya utendaji wa kazi.
Pia ameiomba mahakama kuharakisha maamuzi kwenye maslahi ya taifa, akitolea mfano wa kati ya mwaka 2001 hadi 2016 jumla ya kesi 467 zilifunguliwa mahakamani na serikali ilifanikiwa kushinda kesi za kodi ambazo zingeipatia zaidi ya shilingi trilioni 7.5, lakini kiasi hicho cha fedha bado hakijafanikiwa kulipwa.
Nitoe changamoto kwa ninyi watoa haki katika swala hili la kujenga uchumi. Kama utoaji haki unakuwa reflected katika kujenga uchumi, ni kwa namna gani utoaji haki huu umekuwa reflected kwa kuua uchumi wa Tanzania? 7.5 trillion shillings ziko pembeni kuanzia mwaka 2005.
Naye kaimu jaji mkuu Profesa Ibrahim Juma amemweleza Rais Magufuli kuwa kwa sasa mhimili huo umefanikiwa kusikiliza na kutoa maamuzi ya mashauri ya kesi 52 yaliyofunguliwa kwa ngazi ya ubunge yakipinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2015, ambapo shauri moja pekee la ubunge wa Mbagala ndilo limesalia, huku mashauri mengine 196 ya udiwani yakisikilizwa na kutolewa maamuzi yote.
Kwa kuweza kusikiliza kesi za uchaguzi na kuzikamilisha kwa muda mfupi, mahakama imetimiza wajibu wake wa kukamilisha mashauri ya uchaguzi ili wananchi majimbo mbalimbali warudi kwenye shughuli za uzalishaji mali na kukuza uchumi wao na wa nchi yetu.
Yapo masuala ya kisera na ya kiutendaji ambayo yanatakiwa kuzingatiwa na serikali, mahakama, taasisi zinazohusika katika mfumo wa utoaji wa haki na wadau wengine wa mahakama.
Sherehe za kuadhimisha kuanza kwa mwaka wa mahakama ziliingia dosari pale ambapo mwanamama Swabaha Mohamed alipoamua kuwasilisha kwa nguvu madai yake kwa rais ya tuhuma za kudhulumiwa haki ya mirathi ya marehemu mume wake kwenye ngazi ya mahakama mkoani Tanga, ambapo alijikuta akikumbana na nguvu ya walinzi wa rais kabla ya rais kutoa fursa ya kumsikiliza.
Nimeambiwa nitauawa tangu 2010, mimi natishiwa kwa kila njia kwa ajili ya haki yangu. Leo nimeamua lolote linalokuwa naliwe, aidha nipate haki yangu ama nifungwe kwa ajili ya jasho yangu na haki yangu ambayo iko wazi na inajulikana. Nikifika mahakama ninaonekana sina maana, nikifika polisi mimi sina maana. Wakati niliposhika usia nilifunguliwa mashtaka 7.
Kauli mbiu ya sherehe za siku ya mahakama mwaka huu ni umuhimu wa utoaji haki kwa wakati utakavyowezesha ukuaji wa uchumi, sherehe ambazo ziliambatana na gwaride maalumu ambalo lilikaguliwa na kaimu jaji mkuu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, David Ramadhan, Channel 10.